Kwani Mtume salamu aliomba dua siku ya Jumatatu. Faqala, akasema, Allahumma a'izza dinaka, ewe Mwenyezi Mungu itukuze dini yako, bi ahabbi rajulaini ilaika, kwa anayependeza zaidi katika watu wawili kwako, imma Abu Jahl bin Hisham wa imma Umar. Wadalluni ala nabii, na wakanionyesha alipo Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi baiti, katika nyumba, baitin bi asfala as-Safa, sehemu ya chini ya mlima wa nini as-Safa. Tena inaunga kule kule kwenye simulizi lililo tangulia. Fakharajtu, nikatoka, hata qara'tu albaba, mpaka ngenda nikagonga mlango. Faqalu, akasema, man, nani? Qultu, nikasema Ibn al-Khattab. Waqad alimu, na walikuwa wanajua shiddati, ukali wangu, ala Rasulullah, dhidi ya Mtume sallam. Famajtara ahadun, hakupata ujasiri yoyote, hakujiamini yoyote, an yaftaha albaba, kufungua mlango, hatta qala sallallahu alaihi wasallam, mpaka Mtume aliposema faftahu lahu, iftahu lahu, mfungulieni. Fafatahu li, wakanifungulia. Fa akhadha rajulani bi'adudi, wakashika watu wawili misuli yangu au vijimbi vyangu, yani wakanikamata mmoja mkono huu na mmoja mkono, wanaume wawili wakanikamata nisifurukute, sije nikafanya jambo. Adhudi ni sehemu hii ya kijimbi cha mkono. Bi'adhudayya itakuwa bila shaka badala ya adhudi bi'adhudayya. Lakini inaonekana kwenu imeandikwa adhudi, hiyo yeye imetiwa nukta, haijatiwa nukta. Kwangu mimi haikutiwa nukta. Sisikii kafanyaje? Basi kwa hivyo ni nukta mbili chini na shadda kwenye yeye, adhudayya. Sawa, hiyo ndo haki yake, kwa sababu huku na huku adhudi ingekuwa ni mmoja tu. Bi'adhudayya. Sasa kopi yako iko sawa, bi'adhudayya. Na kwako imeandikwa bi'adhudayya, bi tashdidi ya wa fathiha, ndio hiyo ndo haki yake. Bi'adhudayya, watu wawili wakashika vijimbi vyangu vile, hata atayabi, mpaka ukanifikisha mimi annabia kwa Mtume sallam. Faqala, akasema khallu anhu, mwacheni. Ndio yale nilikwambieni kwamba Mtume hakuwa moga kiasi hicho. Kwa mwingine sema muendelee kumkamata hivyo hivyo mpaka tusikie anachokisema. Yaani Mtume sasa alikuwa kikinuka na yeye anakipangua. Ukirusha teke anapangua na yeye anakuja. Hakuwa kama watu wanataka kumfanya kabonyea mashavu mdawari na hivi. Lakini Maulidi ya Barazanji mazuri katika kumsifu Mtume, lakini mara nyingi yameonesha ule ulaini laini, sehemu zile za ukali na ugumu gumu haikugusa sana. Si kosa, wanao wameelemea upande mmoja, lakini tunatakiwa tujaze na upande wa, tusiliache pengo. Yaani mashavu anang'ara na hivi. Uso wake akicheka anamwanya na hivi, sawa, mazuri yote hayo. Lakini na haya huku nayo vile vile atakiwa yazungumzwe. Alikuwa ukimletea upuuzi anakutandika. Haya bwana, mwacheni. Thumma akhadha bibajami'i qamisi, unaona, kisha akashika Mtume sallam makusanyo ya kanzu yangu, akamkwida. Watu wa Bongo wasema akamkwida hapa, akamkamata hapa, wewe Omar, wewe acha upumbavu wako, mpaka lini utakuwa mjinga wewe? Mtume sasa huyo sio mtu mwingine. Sasa sisi tukiwa wakali kidogo tu, Sheikh Msaba amekuwa mkali, punguza. Sipunguzi. Nitaangalia tu wapi nafanya wapi sifanyi. Thumma akhadha bijami kamisi, kisha akashika makusanyo ya kanzu yangu. Wajadhabani, na akanivuta ilaihi kwake hivi, wewe kanileta hivi, kanivuta upande. Jadhabani, akanivuta upande wake. Jazba maana yake ni kuvuta, sio tunasema jazba ndio ni majidhubu, maana yake mtu mwenye jazba amevutwa upande mmoja, pengine kwa hasira au furaha. Ndio jazba. Jadhabani, akanivuta upande wake.
Ilayhi. Thumma qala, kisha akasema aslim ya ibn al-Khattabi, silimu wewe mwana wa al-Khattabi, silimu. Halafu akando akasema Allahumma hdihi, ewe Mwenyezi Mungu muongoze. Inaonekana wazi kwamba Umar kama asingefanywa hivi ingekuwa tabu kidogo kusilimu. Kwa sababu kuna watu ni wababe hawafahamu mpaka kwa lugha ya kibabe, na watu ni wapole hawafahamu mpaka kwa lugha ya nini? Ya upole. Kwa aliyopita kwenye ualimu haimpi shida hii. Waweza kukutana na wanafunzi kama hujawa mkali hasomi, na kuna mwingine ukisema naye tu mnaelewana, hana tabu. Kote huko ukiwa umefundisha skuli, shule, umesomesha madrasa, na katika utawala ni hivyo hivyo. Kuna watu kama hujawa mkali hawawezi kutii sheria wala wakafuata vizuri utawala. Na kuna watu ukiwa mkali unawatisha, huna haja, unawaambia tu kwa maneno wanafahamu wenyewe. Wako watu wana nidhamu tangu mwanzo, kuna watu nidhamu yao mpaka watiwe mikiki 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 ndo mwende. Tumeelewana eh? Na mara nyingi watu wa mijini ni watu wanataka kuendeshwa mpera mpera kwa mikiki kuliko watu wa vijijini. Watu wa vijijini kidogo tofauti, ingawa wako kuna vijiji vingine vina wakorofi, lakini watu mnako vile makabila, ziko kabila bila kwenda naye kwa ukorofi hamuelewani. Kuna jamaa mmoja alioa mwanamke wa Kikuria. Basi akaambiwa mwanamke wa Kikuria kama hujampiga hakuheshimu. Basi ile siku ya harusi baada ya kumaliza lile tendo tu akaanza kumtandika mateke na magumi. Piga piga na wewe, piga piga na wewe mpaka chini. Akaambia mimi ndo mumeo nimekuoa, kuanzia leo nitii sheria zangu. Basi wameishi kufa kuzikana. Siku hizi imeondoka ondoka hiyo. Lazima umtandike hivi ajue kwamba huyu mume ana nguvu, eh? Vinginevyo atakukera mwisho, mbona ananikera kila siku, kumbe atakupigwa tu. Wewe hujui. Na wako wazee humu atakukera mpaka umtukane, ukisha kumvunjia heshima ndio mnaheshimiana vizuri barabara kabisa. Basi na mimi niko tayari kwa mambo kama hayo. Twendeni eh? Haya, akamwambia hivyo. Fatashahadtu, anasema nikatoa shahada. Nikatoa nini? Fakabbara almuslimuna, wakapiga takbira Waislamu, takbiratan, takbira ambayo sumiat bifijaji Makka, ikasikika mpaka kwenye vichochoro. Fijaji ni vichochoro vya Makka, ikasikika mpaka kwenye njia za mbali au vichochoro vya Makka. Litasluku minha subulan, njia za kupenya penya. Idha salaka Umaru fajjan salaka shaitanu fajjan akhar, mpenyo uchochoro, zikasikika mpaka kwenye mipenyo na vichochoro vya Maka. Maana sasa hapo Waislamu wanaona tumepata mbabe, sasa mambo ya kuonewa yatakuwa hamna mwisho. Pigwa matakbira mpaka akasikika vichochoroni. Wakanu ndo yale jamaa zetu wanajua mimi na yule wasema vitotoro Wagunya anasema totoro, eh? Vitotoroni, eh? Kwetu sie totoro ni kiza, totoro ni lakini na vichochoro navyo havikosi kiza, kwa hiyo anaingiliana maneno. Basi mpaka kwenye vichochoro vya Maka. Wakanu, na walikuwa mustakhfina, wanajificha. Falam asha an ara rajulan, Umar anasema sikupenda kuona mtu yudhrabu, anapigwa, eh? Au rajulan yadhribu wa yudhrabu, mwingine anasema yadhribu wa yudhrabu, maneno mawili yametumika, eh? Illa raaituhu wala yusibuni min dhalika shay'un, eh? Illa raaituhu ndio limekuja mbele, illa raaituhu, eh? Sawa. Wala sikupenda kuona mtu anapiga wala anapigwa, yani sitaki mambo haya ya kupigana kwa ajili ya imani. Nilitaka nione kila mmoja anashika imani yake anavyotaka yeye, si kwa kupiga wala kwa kupigwa. Illa raaituhu wala yusibuni min dhalika shay'un, isipokuwa niliona kwamba na mimi lisinifike lolote katika hayo. Fajitu ila khali, nikaja kwa mjomba wangu Abi Jahal bin Hisham. Ndio ile Amr bin Hisham anakuwa pia mjomba wake wa Umar, yani kwa upande wa mama yake na yule anakuwa ndugu.
Wakana sharifa, na alikuwa mtukufu. Sharifu sio hapa kwa maana ya ukoo wa Mtume. Sharifu kwa maana ni watu ambao katika jamii yao wanatukuzwa. Kwa sababu ile ilikuwa ni zama za ujahili, sio hizi iliyokuja baadaye kwamba huu ni ukoo wa Mtume. Hiyo ilikuwa ni kwa sababu ya wanaotukuzwa katika jamii zao. Basi alikuwa ni mtu mtukufu katika jamii za kafiri. Faqara'tu alayhi albaba, nikagonga mlango kwake. Faqala, akasema man hadha, nani huyu? Faqultu ibn al-Khattab, nikasema ibn al-Khattab. Wa qad sabbatu, na nishahama dini yenu. Katumia neno lile lile, mirtadi, shabadilisha dini mimi mapema, anamwambia. Faqala, akamwambia la tafalu, usifanye hivyo. Thumma dakhala, kisha akaingia. Wa ajafa albaba dunahu, akausukumiza mlango baadaye kuingia. Yani alipoingia akalibamiza lile lango, kufunga. Hakufunga ile kistaarabu kwa akaingia, akaufunga pole pole, akalibamiza, akalisukumiza lile lango, akalifunga. Sema haya sasa tubaki mimi nawe humu ndani. Mbabe huyu jamaa, lakini ubabe wake ndio una faida. Faqultu, nikasema ma hadha bi shay'in, si lolote hili. Fadhahabtu ila rajulin min udhamai Quraish, nikaenda kwa mtu mmoja katika wakubwa wa Makuraishi. Fanadaitu, nikamwita. Fakharaja ilayya, akatoka kwangu. Faqultu lahu, nikamwambia mithla maqalati li khali, maneno yangu yale yale nilimwambia mjomba wangu. Waqala li mithla ma qala khali, na akanambia yale yale aliyosema mjomba wangu. Fadakhala wa ajafa albaba, akaingia akaubamiza mlango duni dhidi yangu. Faqultu, nikasema ma hadha bi shay'in, si lolote li. Innal muslimina yudhrabuna, Waislamu wanapigwa, wa ana la udhrabu, lakini mimi sipigwi. Waislamu hawezi kutangaza dini mpaka wapigwe. Sasa Umar watu wanamuogopa, anakwenda akitangaza naye hapigwi, lakini ndio wanambamizia milango, wanafanyaje wanakasirika. Faqala li rajul, mtu mmoja akanambia, atuhibbu an yu'lama islamuka, unapenda Uislamu wako ujulikane na kila mtu? Yu'lama ndio bora hapa utambuliwe. Qultu na'am, kasema ndio. Qala, akasema fa idha jalasa an-nas, watakapokaa watu fil hijri, katika hijri Ismail. Tushai kusema ile hijri Ismail ni lile eneo ambalo walikuwa wanafanyia mabaraza yao, wanakaa wanazungumza pale kwenye Al-Kaaba. Pana sehemu imefanywa kama baraza ya mzunguko hivi pembezoni, panaitwa Hijru Ismail. Na alikuwa ametengeneza kipaa cha ngozi, Nabii Ismail ndio alikuwa akipumzika pale. Sasa nao imekuwa kama majlisi, kama kikao, wanazungumza. Fati fulana, basi mwendee mtu fulani katika eneo hilo. Lirajulin, akamtaja mtu lam yakun yaktumu sirra, alikuwa hafichi nini siri. Faqultu lahu fima bainaka wa baini, nikamwambia okay, basi hilo ni baina mimi na wewe, ushanishauri nyamaza. Inni qad sabbatu, mimi ni shahama dini. Fa innahu qalla ma yaktumu sirra, mara chache sana huwa anaficha siri. Fajitu, nikaja. Waqad ijtamaa an-nasu fil hijri, na watu wamekusanyika katika hijri. Faqultu, nikasema fima baini wa bainahu, mimi na baina yangu mimi na baina yake. Inni qad sabbatu. Yani hapa unajua nini, kutaka kulitangaza jambo, akamwambia wewe kamtafute mtu fulani, huyu wanasema Waswahili wa sasa friji lake haligandishi. Unajua vijana siku hizi wakisema friji langu haligandishi, manake hana siri. Halafu kafanye kama unamnongoneza, eh bwana, nimesilimu, usimwambie mtu. Na unamjua kuwa huyo hawezi kuhifadhi nini siri, basi ujue hiyo sasa habari itaenea haraka, ule usipate tabu. Ukisoma mambo ya propaganda vile vile inakuwepo kwamba ukitaka jambo lako lienee haraka, tafuta wale watu ambao hawahifadhi siri. Halafu basi usiwaambie kwamba tangazeni. Ukiwaambia tangazeni hawatatangaza. Uambie siri hii msimwambie mtu. Wao kwa tabia yao ndio watakwenda kuwaambia watu sasa. Kwa hivyo litafika haraka lile jambo kuliko kutangaza kwingine. Kampa maarifa makubwa sana. Kwa hivyo kama umeoa mahala hivi alafu unataka watu wajue, lakini Unataka kiaina kimtindo, unataka kumwambia mtu ambaye friji lake haligandishi. Bwana, nimeoa pale, lakini usimwambie mtu siri yako. Basi naye akikaa nitakupa siri lakini usimwambie mtu. Jamaa kaoa pale. Atamwambia nakupa siri usimwambie mtu. Jamaa kaoa pale. Atawaambia watu 100 wote, anawaambia nakupa siri usimwambie mtu, nakupa siri usimwambie mtu. Matokeo yake wewe sasa itakuwa si siri tena. Basi kafanya hivyo. Hayo jamaa akampa maarifa. Qala, yule jamaa akamwambia, aw qad fa'alta, umefanya hivyo? Qultu na'am, akasema ndio. Fanadani bi a'la sauti, akaniita kwa sauti yake kubwa. Ibn fanada tu, hakusema fanadani. Fanada bila ni. Fanada akanadi, akatangaza bi a'la sauti, kwa sauti yake kubwa, inna ibn al-Khattab qad sabaa. We jamani, keshartadi huyu. Akalipayuka lile kwa sauti kubwa. Fabadaru ilayya, wakaja mbio kwangu. Fama ziltu adribuhum, nikaanza kuwapiga, au wayadhribuna, ninaona nipiga ngumi sasa. Wajtama alayya an-nas, wakusanyika kwangu watu. Faqala khali, akasema mjomba wangu, ma hadhihi aljamaa, nini kundi hili? Qila, pakasema Umar kad sabaa, Umar kartadi, kahama dini. Faqama ala alhijri, akasimama penye eneo la hijri. Fa ashara bikummihi, akaashiria kwa mkono wake wa kanzu. Kummi ni ule mkono wa nini? Wa kanzu. Na hawa wanaovaa makanzu ya Kisudani ndo zaidi. Ya, lile linakuwa kama kahawa lile, wanalishona lile kono la kanzu ya Kisudani linakuwa kahawa la kufunikia sinia, au sio zol? Ala inni qad ajartu ibna ukhti, akasema jamani, mimi nimempa hifadhi mtoto wa dada yangu huyu. Ajartu, nimempa hifadhi, yani namlinda, anatumia nguvu yangu mimi sasa kama Abu Jahal kumlinda, kwa sababu yeye ni mjomba. Fatakashafu anni, wakaondoka kwangu mimi, ile takashafu yake wakasambaratika. Fakuntu la ashau an ara ahadan min almuslimina, kwani nilikuwa sipendi kuona yoyote katika Uislamu yudrabu, anapigwa, wa yadhribu, na anapiga, au ya mwanzo yadhribu anapiga, wa yudhrabu ya pili anapigwa. Yani yale mapigano sipendi kuona anapiga wala anapigwa. Illa raaituhu, isipokuwa nimemuona. Faqultu, nikasema, ma hadha bi shay'in, si lolote hili. Kad yusibuni, yanaweza yakanipata mengine zaidi hayo. Fa ataitu khali, nikamwendea mjomba wangu. Faqultu, nikamwambia, jiwaru raddun alaika, hifadhi yako hiyo nakurudishia mwenyewe, mimi sitaki, nataka mapigano, usinihifadhi mimi, ugomvi na utafuta. Kajua kwamba akihifadhiwa na mjomba wake yeye, wale wengine wataendelea kuteswa. Dawa ni kupigana tu mpaka watu wakaona umuhimu wa amani, kuliko kuwa wewe unahifadhiwa peke yako halafu wenzako ndio ile kwenye shughuli mmekwenda hivi hamjaalikwa nyote, alafu sasa hamna kadi, tokeni tokeni tokeni, mnaondoka, afu moja la kufuata uweshe msaba njoo. Unajua nini hiyo? Fitna. Si tumeambiwa sisi hatuna kadi tusiingie tena, mbona huyu hana kadi kaingia? Mnabagua watu. Kwa hivyo kama hatuna kadi sote tuna kadi hatuingii. Na kama nitaingia mimi sina kadi na wasiokuwa na kadi waingie. Ila inaleta tatizo kidogo ukimfanyia mtu kitu kimoja kama vile inatafsirika upendeleo. Ikitafsirika hivyo inaleta picha mbaya. Kwa hivyo akasema sitaki, nakurudisha mwenyewe. Taraduna alaika. Fama ziltu adribu wa udhrab, basi nikaendelea kupiga na kupigwa, ikawa ndio njia yangu. Hata a'azza Allahu alislam, mpaka Mungu alipopa nguvu Uislamu. Ikawa mimi kazi yangu kupigana tu njiani. Umeslimu ndio unasema unazitaka hivi, tunakwenda kibabe babe mpaka tulipofika mahali ikaonekana jamani waacheni na Uislamu wao. Umemwona Omar akili yake imepinduka kidogo. Akili lake linakwenda kwamba kitu kikishakukubali kwa nini nitagonga tu msumari mpaka utapenya hapa. Bendera chuma, mlingoti chuma, itapeperuka potelea mbali. Hatari.
Hilo nalo tukio limenukuliwa linamhusu. Wa akhraja Abu Nuaim fi Dalail wa Ibn Asakir an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala sa'altu Umara, nilimuuliza Umar radhiyallahu anhu, li ayi shay'in sumita al-Faruq, kwa jambo gani umeitwa Faruqi? Manake hiyo ni kama lakabu yake, yani kama jina la sifa kuitwa Faruqi, yani mpambanuzi. Kwa nini umeitwa hivi Umar al-Faruqi, Umar mpambanuzi? Faqala, akasema aslama Hamza qabli bi thalathati ayamin, Hamza alislimu kabla yangu kwa siku tatu. Fakharajtu ila almasjidi, nikatoka na kwenda msikitini, bila shaka msikiti wa mtukufu wa Maka. Fa asra Abu Jahl ilayya, akafanya haraka Abu Jahl kuja kwangu. Fa asra Abu Jahl ila nabii, kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, Yasubuhu, anamtukana, sio ilayya, ila nabii, anamtukana. Fa ukhbira Hamza, Hamza akapewa habari kwa Abu Jahl anamtukana mtume. Fa akhadha qausahu, akachukua upinde wake. Wajaa ila almasjid, akaja msikitini. Ila halaqati Quraish, katika mduara au kikao cha Makuraishi. Allati fiha Abu Jahl, ambamo ndani yake yumo Abu Jahl. Inaonekana mwandishi wa kitabu anajaribu kuonesha namna mbalimbali za tukio la kuslimu kwa Umar na kwa nini aliitwa Al-Faruq. Haya. Hiyo anasema fa asra Abu Jahl ila Nabii sallallahu alayhi wasallam yasubu. Abu Jahl akafanya haraka kwenda kwa mtume na mtukana. Fa ukhbira Hamza, akapewa habari Hamza. Fa akhadha qausahu, akachukua upinde wake. Hamza alikuwa zaidi ni mwindaji, kwa hivyo upinde na mishare kwake ni kitu cha kawaida anatembea nacho. Wajaa ila almasjid, akaja mpaka kwenye msikitini. Ila halaqati Quraish, mduara kikao cha Makuraish, alati fiha Abu Jahl, ambayo Abu Jahl. Fataka ala qausi, akauegemea upinde wake. Kawaida ule upinde anaweza kuuegemea, Akausimamisha na kuuegemea kama vile bakora. Ala qausi muqabila, akimwelekea Abi Jahl. Fanadhara ile, akamtizama. Faarafa Abu Jahl ashar, Abu Jahl akaona hapa sasa pana shari, akaijua kama Hamza kashakasirika, nimemtukania nani? Mwanawe, mtoto wa kaka yake ambaye ni Mtume sallam. Fi waji, katika uso wake. Faqala, akasema malaka ya Aba Amara, au kwenu kasema Umara. Kuna kwa wakati mwingine aini inatiwa dhumma, kwenu imetiwa irabu ya aini au haijatiwa? Haya, baba Umara au baba Amara, unasemaje? Malaka, una nini? Farafa alqaus, akaunyanyua upinde. Fadharaba biha akhda'ahu au akhda'ahu faqata'ahu. Wengi wanatuonesha kwamba aliupiga mdomo wa chini, mdomo wa chini wa Abu Jahal akamchana hapa, ukachanika. Lakini ndio inavyoonekana. Kwa hivyo tuchukue hivyo hivyo kwamba akaupiga mdomo wake akamchana kwenye mdomo. Fasalat ad-dimau, yakachuruzika madamu. Fa aslahat dhalika Quraish, wakalipatanisha ile Makuraishi, makhafata shari, kwa kuogopea usije tena ukaendelea ugomvi kwa mkubwa mkubwa zaidi, basi basi amekwisha. Na yule kampiga kwenye mdomo maksudi, kwa sababu sikatukana. Kwani mtu alitukana anapigwa wapi? Zamani mtoto mdogo akitukana anafanywaje? Na akiwa anachukua chukua vitu anapigwa wapi? Mkononi. Kwa hivyo akampiga kwenye mdomo maksudi, akamchana mdomo wake, wakapatanisha. Qala, akasema wa Rasul sallam mukhtafi, na mtume akatoa amejificha fi dari al-Arqam, katika nyumba ile bwana Arqam al-Makhzumi wa kabila al-Makhzumi, ndio ile ilikuwa kule kwenye Safa, Na mwenyewe ndio Arqam. Fantalaka Hamza, akachomoka Hamza, fa aslama, akaslimu. Fajitu fakharajtu ba'dahu bi thalathati ayyam, na mimi Umar anasema nikatoka baada yake kwa siku ngapi? Kwa siku tatu baada ya tukio lile. Fa idha fulani ibn fulan, mara nikamkuta fulani bin fulani al-Makhzumi, naye kabila la Bani Makhzumi la yule Abu Jahl, hakumtaja jina lake. Faqultu lahu, nikamwambia araghibta an dini abaika wattaba'ta dina Muhammadin, je, umeichukia dini ya baba zako na umefuata dini ya Muhammad? Raghiba ikija an manake kuchukia, Faqala, akasema in fa'altu faqad fa'alahu, ikiwa nimefanya mimi hilo basi faqad fa'alahu man huwa a'zamu alayka, ameshalifanya mtu ambaye ni mkubwa kwako, haqqan, kweli kweli, mimi kuliko mimi.
Qultu, nikasema man huwa, nani huyo? Qala, akaambia ukhtuka, dada yako kafanya, wa khintuka, na shemegi yako kafanya. Fantalaqtu, nikachomoka. Fa wajadtu albaba mughlaqan, nikaukuta mlango umefungwa. Ndio kile kisa cha kwenda kule kwa shemegi yake na kwa dada yake. Wasami'tu hamhama, nikasikia mnong'ono, sauti ya chini kwa chini mle ndani. Fafutihat li albabu, nikafunguliwa mlango. Fadakaltu, nikaingia. Faqultu, nikasema ma hadha alladhi asma'u indakum, nini hichi ninachokisikia kwenu? Qalu, wakasema ma sami'ta shay'an, hujasikia chochote. Fama zala alkalamu bainana, yakaendelea maneno baina yetu, hatta akhadtu bi ra'si khitni fadharabtu, nikashika kichwa cha shemegi yangu nikakipiga. Faadmaitu, nikakitoa damu. Au ni dadangu huyu, kwa hapa anaonekana dadangu. Faqala, akasema ilayya, akanambia mimi ukhti, au faqamat ilayya ukhti, akasimama kwangu dadangu. Fa akhadhtu birasi, fa akhadhat au fa akhadhtu, fa akhadhat birasi, akashika kichwa changu. Waqala, akasema kad kana dhalika, limekuwa hilo ala raghmi amfika, pamoja na kukataa pua yako, yani pamoja na kutokutaka wewe. Raghmi amfika maana hata kama hutaki, ndio tushasilimu. Fastahiyaitu, nikaona haya, hina raaitu dima, nilipoona damu zinatoka. Fajalastu, nikakaa kitako. Wa qultu, nikasema aruni hadha alkitab, nionyesheni haya maandiko. Faqala, akasema innahu la yamasuhu illa almutahharuna, ndio maneno yale yale, hawayagusi isipokuwa watu waliotaharishwa. Fa in kunta sadiqan, ikiwa wewe ni mkweli unataka kuyajua, faqum, simama, waqtasil, kakoge. Faqumtu faqtasaltu, kasimama kaenda kakoga, wajitu, nkarudi. Fajalastu, nikakaa kitako. Fa akhraju ilayya sahifatan, wakanitolea mimi waraka, fiha, ndani yake ndio hiyo bismillahir rahmanir rahim. Faqultu asma'un tayyiba, nikasema majina mazuri, tahira, yaliyo safi. Taha, hapa ndo nakuja ile riwaya ya Taha. Ma anzalna alayka alqur'ana, hatujateremsha kwako Qur'ani usumbuke, sura Taha. Ila kauli, mpaka alipofikia kauli yake lahul asmaul husna. 9 hizo, aya ngapi hiyo? Ya 8 au ya 9? Ya 8. Lahul asmaul husna ni yake majina mazuri mazuri. Qala, akasema fata'azzamtu au fata'azzamat fi sadri, likawa kubwa kifuani mwangu. Wa qultu, nikasema yale majina yakawa makubwa kifuani mwangu, nikasema man hadha farrat quraishun, farrat quraishun, Nani huyu ambaye umemkimbia Makureishi? Fa aslamtu, nikaslimu. Yani haikuwa haki kumkimbia. Wa qultu, nikasema aina Rasulullah, yuko wapi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Fa qala, akasema dada yangu, fa innahu, hakika yeye, fi dari al-Arqam, katika nyumba Arqam. Fa ataitu dara, nikaifika nyumba ile, fa darabtu albaba. Hapa akasema fa darabtu, akusema fa qara'tu, Nikaupiga mlango, yani maana nikagonga kule, asema fa qara'tu. Fastajma alqaum, wakakusanyika watu. Faqala lahum Hamza, Hamza akamwambia malakum, nani ninyi? Qalu Umar, wakasema Umar anakuja. Qala, akasema wa in kana Umar, hata akiwa Umar ndio nini? Ftahu lahu albaba, mfunguleni mlango. Fa in aqbala, akitangulia, qabilnahu, na sisi tutamkabili, au nini, au qabilna minhu, qabilna minhu, tutakubali kwake, ndio akisogea, akisonga mbele tutamkubalia. Wa in adbara, akirudi nyuma, qatalnahu, tutapambana naye. Fasamia dhalika Rasulullah, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasikia hayo, fakharaja, akatoka. Fatashahada Umar, akatoa shahada Umar. Fakabbara ahlu dari takbiratan, wakapiga watu wa mji wa nyumba ile takbira kubwa. Sami'aha, akaisikia, wakaisikia ahlu Makkah, watu wa Makkah wote. Qultu, nikasema Rasulullah. Umar akasema alasna ala alhaqi, kwani sisi tuko katika haki? Qala bala, akasema ndio tuko katika haki. Qultu, nikasema fi mal ikhfa'u, kwa nini sasa tunajificha? Kama sisi tuko katika haki, mambo ya kujificha mimi siyataki, tutoke hadharani. Unaona faida ya ubabe? Ubabe nao una faida zake ukipata jambo la kweli na la haki. Akasema hivyo. Fakharajna, tukatoka, safina, tumepanga mistari. Ana fi ahadima, mimi mmoja katika mstari mmoja mimi nimo, wa Hamza fil akhar, na Hamza katika mstari mwingine. Yani kila mstari mmoja una mbabe mmoja. Safaini au safaini au fi nini? Ndio safaini. Wewe umeandika hivi?
Ingekuwa safina sawa, safaini. Fakharajna safaini, tukatoka safu mbili. Ana fi ahadihima wa Hamzatu fil akhar hatta dakhalna almasjida, mpaka tukaingia msikitini. Fanadhartu Quraish, fanadharat Quraish, wakatazama Quraish ilayya kwangu, wa ila Hamza na kwa Hamza. Fa asabatuhum kaabatun shadida, wakapata mchecheto mkubwa sana, wasiwasi mkubwa sana kwamba kuna wababe wawili wameingia. Lam yusibhum mithluha, haujawapata mfano wake. Fasamani, ndo akaniita Rasul sallam, Mtume sallam al-Faruqi, mpambanuzi. Leo kalipambanua jambo limejulikana la Uislamu ni lipi na la ukafiri. Kwa mpiga mstari chini neno Faruqi ndo jina lilipokuja. Wa mundhu wa yauma idhin, siku hiyo, li'annahu adhhara al-islam, kwa sababu yeye kaudhirisha Uislamu, wa farraqa baina al-haqqi wal batil. Tuweke alama, akajenga utofauti baina haki na nini, batil. Ndo anaitwa Al-Faruq. Tutakuja kuanza wa akhraja.